Amani iwe kwako Marisela, mjukuu wa Zunguluhanga.
Na kwako pia. Pole sana mtumwa jeuri.
Asante, ni jukumu langu kuwatumikia.
Inaonekana umechoka sana.
Ni kweli, ila ni jukumu langu kuwatumikia.
Naomba nikupe maji unywe
Sawa, nitashukuru.
ili upate nguvu ya kuendelea na safari yako.
Sawa, asante sana.
Pole sana.
Asante.
Ungo kubalini kuna mbazi zangu, naenda wapi na ungo? Narudi wapi na ungo kubali. Heshima yako mtoto wa chifu.
Nimepokea heshima yako.
Karibu sana.
Asante sana mtabiri. Mtabiri, nimekuja hapa kuna jambo nahitaji kujua kuhusiana na maisha yangu. Nahitaji uniangazie kwenye mizimu, unionyeshe ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu.
Sawa mtoto wa chifu. Ebokolela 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 usiku kucha. Ebokolela usiku kucha. Ebokolela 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 usiku kucha.
Simama, simama.
Amani iwe kwenu.
Hatuhitaji amani na wewe. Wewe ni mtumwa. Ama kweli wewe utakuwa mtumwa.
Na utakuwa mtumwa mpaka mwisho wa maisha yako. Nenda.
Mtoto wa chifu.
Ah.
Huu utabiri wangu unaonyesha kabisa huyu mwanamke ambaye uko naye katika himaya, ambaye mnapendana sana, hatakuwa na maisha marefu.
Hana maisha marefu?
Ndio. Ndio mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu. Yaani kiangalia utabiri wangu hapa, naona kabisa maisha yako wewe utakufa.
Nini?
Kichwa chako na kipenda kiwiliwili chako kitatenganishwa na mwanamke.
Mtabiri, sasa unavuka mipaka. Hili halizuiliki. Tulikuamini wana himaya nzima, lakini sasa umekosea himaya.
Mtoto wa chifu.
Kamate.
Mtoto wa chifu hapana.
Mpeleke ngomeni.
Marisela, binti mzuri kama wewe ndani ya himaya yetu, unadiriki kumpenda mtumwa?
Nisikilize nikwambie, mapenzi huwaga hayachagui. Mimi ndo nimeshampenda mtumwa jeuri.
Hakika mapenzi ni upofu. Twenze.
Hata kama mapenzi ni mpofu, ila kwa mtumwa jeuri sisikii wala sioni, na nina uhakika sitoona mpaka siku ya kufa.
Heshima yako mtoto wa chifu.
Nimeipokea. Bila shaka mtakuwa ni wageni katika himaya hii.
Ndiyo, sisi ni wageni, tumetoka katika himaya jirani.
Ikawaje mkafika katika himaya yetu?
Tuna shida, tunahitaji msaada wako.
Msaada?
Ndiyo. Tafadhali tuombe tusaidie, tuna matatizo makubwa sana.
Amka, amka. Oh, ni mwanamke mzuri. Nimevutiwa naye sana.
Hata mimi naona mtoto wa chifu.
Nimempenda. Askari, hakikisha unawafikisha katika himaya, unawapatia mavazi, malazi na chakula, sawa?
Naam, mkuu wa chifu. Sawa mkuu wa chifu.
Mara moja.
Mama, uko sio kwema. Nilipokuwa natoka hivi shamba, nimemkuta kaka amedondoka amelala.
Amedondoka?
Lakini kwa jinsi alivyolala, mama, kaka amemuua. Wamemuua kaka.
Wamemuua?
Wamemuua. Ila mama, kuna kitu cha kufanya.
Sawa mwanangu.
Baba, Yaani kwenye hichi kikao nilitamani sana mama awepo.
Ni mwanangu. Sawa.
Yaani tangu ameenda kwenye himaya ya pili mpaka sasa bado hajarudi.
Heshima yako mzee Mtosa.
Nimeipokea.
Mzee Mtosa, tumeagizwa na chifu wa himaya ya Furufumbi. Amesema anakuhitaji.
Ujio wenu nimeufahamu. Malesela binti yangu.
Abe baba.
Niendapo kama nitarudi, kama sikurudi, nenda kwenye mgomba. Kuna kiumbe utamkuta ambapo utashikwa na matatizo, atakusaidia.
Sawa baba, lakini usiseme hivyo, kwani naamini utarudi.
Hamna muda wa kupoteza mzee wangu. Ningependekeza tuelekee kwenye maji.
Nyoka Kwasa, Nyoka Kwasa, Nyoka Kwasa anakutuma ukaiangamize himaya yote ya Chifu Furufumbi.
Heshima yenu enyi watoto wa chifu wa himaya ya Furufumbi.
Tumeipokea heshima yako.
Naomba niende.
Subiri. Waraka hiyo bila shaka kuna ujumbe wampelekea chifu. Tuambie, ni ujumbe gani?
Ah, huu ni ujumbe kwa ajili ya chifu.
Oh, kwa ajili ya chifu. Chifu na malkia wametoka, wamekwenda kuwinda. Na sisi ndio tupo kwenye himaya. Tuambie ujumbe.
Kuna watu watatu wameshauawa katika himaya.
Wameuawa?
Wameuawa kwa kugongwa na nyoka.
Nyoka?
Eh. Na taarifa hizi ni muhimu, ndio maana namwachia chifu.
Si watu. Hivi kweli unaelewa huu utawala wetu wa chifu katika himaya hii ni mbovu sana.
Hii mwa ndugu yangu si watu, nikwambie tu. Kusema kweli sitaki kuingilia kabisa ya masuala ya chifu. Sitaki kabisa.
Hebu tuenzetu si wema.
Nyoka. Nyoka. Mama. Ai mama.
Naomba niende.
Sawa, ujumbe umetufikia. Tunafikishia chifu. Haya ni majanga.
Tuwahi sana kurudi kambini. Askari.
Himaya! Himaya!
Karibu chifu wa himaya ya Furufumbi.
Himaya! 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 Mwene Huseni kwa fufu misozi ya fumba nyakufa sibalile nao balya sibagalula mulikize nga bajuvu bitale. Wana himaya nimewaiteni. Kuna tatizo na ni wimbi kubwa limetokea katika himaya yetu. Kuna joka mkubwa sana imekuwa ni tishio, na sasa nimeona niwaite. Kila mwana himaya anatakiwa awe makini, mjiangalie pindi mnapotembelea porini, na inawezekana mkatembea hata wawili wawili. Nyoka huyo amekuwa ni hatari. Malkia wangu, nimeona hakuna sababu ya kutokuwaita wanahimaya kuwaeleza hili. Wewe ulikuwa unaonaje kipenzi changu?
Nimeona ni ya hatari na inatisha sana.
Hata wewe umeliona ni sahihi?
Hujakosea.
Asante sana. Nitaomba wewe na kuamini katika himaya yangu, nitaomba uchukue wana himaya wote hawa na uende nao ukawapatie kinga. Umenielewa?
Kwa amri yako chifu wangu.
Asante sana, tashukuru.
Himaya! Himaya! Himaya!